Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu unayenisikiliza, dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo inalingania katika amani, inalingania katika upendo. Ningependa chukua fursa hii katika haya masiku yanayokaribia ya uchaguzi kuwakumbusha ndugu zangu kwamba tulinde amani, na dini yetu inatufundisha kwamba yale yote yanayotukuta sisi yanatokamana na nafsi zetu na mikono yetu. Namaanisha hivi kwamba iwapo hutochukua jukumu la kulinda amani ukajitokeza, kwa sababu hakuna kiongozi utakayemwona barabarani akawa ni mwenye kuvunja gari za watu au akavunja maduka ya watu na kupora mali za watu, isipokuwa mimi na wewe na yule na mwingine. Madhara yatakayokuja yatatudhuru sisi, mimi na wewe, mke wako, watoto wako, wazazi wako. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu na asiyekuwa Muislamu, na kuhusia katika suala zima la kulinda amani. Ni mapenzi yako kumchagua yule umtakaye, lakini ni jukumu lako kulinda usalama na amani ya nchi yako. Ikiwa kweli unampenda mke wako, ikiwa kweli unampenda mtoto wako na unawapenda wazazi wako, piga kura kwa amani, rudi nyumbani, kaa na familia yako, kisha tumwachie Mwenyezi Mungu afanye kazi yake ya kumteula yule atakayeongoza nchi yetu. Ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu unayenisikiliza, sote tujumuike katika kuipeperusha bendera ya amani. May God bless our country. May God bless our beautiful country.